Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV. Yes, wanavumbua TV, karibuni sana katika kipindi kingine, kipindi hiki cha michezo ambacho tunaangalia uwepo wa wachezaji hawa wanaojua kucheza mpira, lakini tunaangalia sana matokeo ya mpira, yani matukio ya mpira, sio matokeo ya mpira, matukio ya mpira ambayo yametokea katika kipindi hiki sana sana kutoka jana hadi leo. Lakini sasa hivi tunaangalia sana kitu kinachoitwa mkutano wa Yanga Sport Club wenye shamra shamra utakaofanyika tarehe 16 mwezi huu, mwezi wa pili mwaka 2010, 2020. Okay, katika studio za Vumbua TV tupo hapa tunaangalia mkutano wa Yanga Sport Club. Mkutano wa Yanga Sport Club malengo yake ni nini? Lakini sasa yote kwa yote usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV, na mimi ndo FABIDIGO wa Vumbua TV. Habari tulionayo sasa hivi ni kuhusu habari ile ya Msolla kuitisha mkutano utakaofanyika tarehe 16 mwezi wa pili 2020 katika ukumbi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kule mjini Dar es Salaam. Huo ukumbi ni maarufu kwa jina la ukumbi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ni ukumbi mpya uliofunguliwa tu mwaka jana. Okay, katika habari ya leo tulionayo hapa asubuhi ni kuhusu jinsi gani viongozi watakao kuwepo katika huo mkutano, na huo mkutano utakuwa unawakutanisha wanayanga kwa ajili ya nini? Katika siku zote tunaongea zile habari zinazotokea zinakuwa breaking news kwamba huo mkutano utakuwa kwa ajili ya kuibadilisha Yanga kutoka kwenye mfumo mwingine kwenda kwenye mfumo wa tofauti zaidi wa kisasa zaidi ili iweze kuendesha mambo yake yakiwa mazuri. Lakini katika habari hiyo hapo hatuwezi kuongea mengi zaidi ya kufuata yale ambayo tumeyafuata hapa ili tuweze kuambia nyie. Okay, habari ambayo tunayo sasa hivi ni habari kuhusu Yanga Sport Club kuingia katika mfumo mwingine wa kutaka kumtafuta mdhamini na kuendesha vizuri klabu yake ili iweze kuwa inajiendesha yenyewe. Katika kujiendesha yenyewe inakuja kuonekana kwamba lazima atakuwepo mdhamini. Huyo mdhamini ndiye ambaye atakuwa mdhamini mkuu katika mambo fulani ya mpira, ambayo sasa katika klabu ya Yanga atakuwa kama yeye ndo anayeendesha hayo mambo ya Isa. Okay, katika habari hizo zimetufikia sasa hivi baada ya kuonekana kwamba Yanga wamekaa kwa muda mrefu na kutetereka sana kiuchumi na wamekuwa vibaya sana katika soka, sababu wanakuwa hawana maneno. Yamekuja pale ambapo yeye mwenyewe huyu anayejiita Msolla kujiona kwamba yeye ni mpweke. Maana ukiwa mwenyekiti afu timu inafanya vibaya, unaonekana wewe ndio unayefanya vibaya, kiongozi ndio unaolaumiwa, kwa nini hauchukui hatua? Kwa viongozi watakao kuwepo siku hiyo ni wakubwa sana. Kiongozi tetesi tulizozikuta sisi kwamba wanayanga wote waliokuwa na kadi za wanayanga ambao ni Kikwete, Rostam Aziz, mtoto wa Kikwete, wale wote ambao wana kadi ya Yanga watakuwepo. Siku hiyo itakuwa ni siku ya shangwe kwa wanayanga na matawi ya Yanga yote ambayo sasa hivi wameanza kuchangishana pesa ili waweze kwenda katika mkutano huo, ili waweze kukodi magari itakayowaleta kule. Habari hiyo imekuwa ni habari nzuri sana pale inapoonekana na kueleweka kwamba wanapelekwa kule ili wakafanye kazi fulani ya kuchagua vitu vinavyohitajika na kubadilisha system ya chama lao ambao ni chama la Yanga Sport Club. Katika habari hiyo hapo nahisi umeielewa. Sina maana mengi zaidi ya kusema. Hii habari nilileta kwa ajili ya kuleta habari inayohusika na viongozi wale ambao wanahusika kuwepo pale, ambao nimewataja hata jana niliwataja. Lakini sasa katika siku ya leo ni kwamba siku imekuwa ni nzuri zaidi pale inapoonekana kwamba huyu jamaa Anajiita Antonio kwamba atakuwa karibu na Rostam Aziz siku hiyo ya mkutano wa tarehe 16 mwezi wa pili mwaka 2020 katika ukumbi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Habari hiyo zimekuwa breaking news. Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.